Sana ndugu zangu, naamini kabisa kwamba mko vizuri. Nimeamka asubuhi nikasema kuna kitu nikakitafakari kwa kina, nikijaribu kutazama mbilinge mbilinge za Ligi Kuu Tanzania Bara, nikapata majibu nikasema bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara ni ngumu sana, na nikasema tunahitaji kuipitia ratiba na kutazama michezo yote iliyosalia, kwa maana jumla michezo 12 kwa kila timu ambayo sasa hivi iko ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ambao wao wameshacheza michezo 18, na ajua kila mmoja anajua kwamba ushindani ulioko pale juu si ushindani wa mchezo. Kila mmoja anajaribu kuonesha kile ambacho alichonacho. Ukibanwa mbavu huku, mwingine anabanwa mbavu kule. Tulishuhudia Simba ambaye alibanwa mbavu na Fountain Gate, tukadhania kwamba hizo ni mbavu tu. Young Africans sasa amesharejea katika uongozi na hakuna atakayemstopisha tena, lakini JKT Tanzania ni nani? Akambana vizuri kabisa, na mwisho wa siku Young Africans akajikuta anadondosha alama. Atakuwa na mchezo weekend hii, by the way, tutaendelea kuzungumza kadri ambavyo siku zinavyozidi kusogea. Huu mchezo utapigwa dhidi ya KMC na hii itakuwa ni KMC Derby, kwa sababu wote hawa wanaotumia uwanja wa KMC kwa sasa hivi. KMC ni nyumbani na wana mwalimu mpya Kali Ongala, lakini utakuwa ni mchezo ambao unakutanisha Young Africans, I mean KMC, ambapo kwenye benchi la ufundi la Young Africans kuna mtu ambaye aliwahi kuwa mwalimu wao. Simba wanaongoza ligi michezo 18, wameshinda 15, wamesare michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja, wamefunga mabao 38, wamefunga mabao 6, wana alama 47 wakiwa na goal difference ya mabao 32. Yanga wa pili michezo 18, wameshinda 15, wamesare mmoja, wamepoteza miwili, wana mabao 42 huku akiwa wamefunga mabao 7, goal difference ni mabao 35, alama ni 46. Ni alama moja tu ambayo imemtenganisha. Hizi ni mbio za watu wawili ambao kwangu mimi nasema wanautaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nikajaribu kupitia nikasema, unajua jinsi ambavyo msimamo ulivyokaa, Young Africans anaweza kupoteza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namna ambavyo ratiba ilivyokaa. Simba ana michezo 12. Tarehe 15 Simba alibidi acheze dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji kwenye uwanja wa KMC Complex, lakini kama ambavyo unafahamu mchezo huu umeahirishwa kutokana kwamba kikosi cha Dodoma Jiji kilipata ajali, kwa hiyo mchezo utasogezwa mbele. Tarehe 19 Simba inabidi acheze na Namungo FC. Tarehe 24 Simba acheze na Azam FC. Tarehe 1 mwezi wa 3 Simba acheze dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo acheze na Young Africans kwenye uwanja wa Taifa. Baada ya hapo kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4 wote utakuwa ni mwezi wa Simba kucheza michuano ya kimataifa. Atarejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mwezi wa 5, ambapo tarehe 2 atacheza dhidi ya Mashujaa, tarehe 5 ataenda kucheza dhidi ya JKT, tarehe 8 atacheza dhidi ya Pamba, tarehe 11 atacheza dhidi ya KMC, tarehe 14 atacheza dhidi ya Singida, tarehe 21 atacheza dhidi ya Ken Gold na tarehe 25 atacheza dhidi ya Kagera Sugar. Ukijaribu kuangalia maana yake kwenye mwezi wa 5 Simba ana mechi takriban michezo karibia 8 ambayo michezo takriban 7 ambayo itakuwepo pale, na anacheza mchezo kila baada ya masaa I think 72 peke yake anacheza mchezo mwingine. So ratiba ni ngumu, lakini ana michezo 6 ya ugenini, ana michezo 6 ya nyumbani. Michezo yake ya nyumbani ni dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Azam FC, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Pamba, dhidi ya Singida na dhidi ya Kagera Sugar. Michezo ya nyumbani hiyo. Michezo ya ugenini ya Simba ni dhidi ya Namungo, Coastal Union, Yanga, JKT, KMC pamoja na Ken Gold. Kwa haraka haraka hizi michezo za away, timu ambazo zinaweza kumsumbua hapa ni timu takriban 3. Ni Coastal Union, Young Africans na JKT Tanzania. Kwa michezo ya nyumbani timu ambayo inaweza kumsumbua ni mbili tu, ni ya Azam FC pamoja na Singida Big Stars. Hizi ndio timu ambazo zinaweza zikamsumbua Simba na michezo mitano. Huyo ni Simba. Ratiba ya Young Africans katika michezo ambayo imesalia mpaka sasa, ana michezo 12 mkononi by the way. Tarehe 14 ambayo ni kesho atacheza dhidi ya KMC kama nilivyokwisha kukwambia. Yanga versus Singida Black Stars, Yanga dhidi ya Mashujaa, Yanga dhidi ya Pamba, Yanga dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Tabora, Yanga dhidi ya Coastal Union, Yanga dhidi ya Azam FC, Yanga dhidi ya Fountain Gate, Yanga dhidi ya Namungo, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa nini nasema ubingwa kwa Young Africans unaweza ukawa ni ngumu? Kwa sababu Young Africans mpaka sasa akicheza mchezo wa kesho anasalia na michezo minne tu ya nyumbani.
Kwanza mchezo dhidi ya Simba, mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo dhidi ya Namungo FC. Kwa haraka haraka, mchezo ambao ni mgumu sana kwa Young Africans hapo ni michezo mitatu: mchezo dhidi ya Singida, mchezo dhidi ya Coastal Union na mchezo dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini away Young Africans ana michezo migumu sana. Kwanza anaanza na mchezo huu, mchezo wa KMC tufute, kwa sababu ndio uwanja ule ule ambao Young Africans wanaotumia. Lakini mchezo dhidi ya Mashujaa like Tanganyika ni miongoni mwa uwanja mgumu sana kupata matokeo pale. Kama ambavyo tunavyojua kwamba timu yoyote ambayo inaenda kucheza na kikosi hiki kwenye uwanja wao wa nyumbani, au mabwana wamekuwa na kariba nzuri sana ya kuonesha kile ambacho walichonacho. Na hata ukirudi kwenye head to head, matokeo ya Mashujaa dhidi ya Young Africans hayajawahi kuwa matokeo mepesi. Utakumbuka msimu uliopita Young Africans walishinda 3-1 3-2 nyumbani, lakini ugenini Young Africans walienda huu ulikuwa ni mzunguko wa kwanza. Msimu juzi Yanga nyumbani walishinda 2-1, lakini ugenini wakaenda kushinda 1-0 kwa tabu sana. Mchezo wa nyumbani msimu huu Yanga wameshinda 3-2, lakini unaona the way ambavyo Mashujaa na wao walijipapatua. So hiyo inakuonyesha kwamba jamaa si wa mchezo. Pamba tangu mkuu wa mkoa ameanza kutia fedha, wameanza kuibuka. Tumetoka kumfunga Azam FC. Tabora kile walichokifanya kwenye uwanja wa Azam Complex wanatamani wakifanye tena. Tunakumbuka jinsi ambavyo mchezo wao dhidi ya Simba ulivyokuwa na tension. Maanake pia ni mchezo mwingine ambao utakuwa na tension. Mchezo dhidi ya Azam FC ni mchezo mwingine ambao hujawahi kuwa mwepesi hata kidogo. Wana mchezo dhidi ya Fountain Gate ambao tuliona the way ambavyo walivyocheza na Simba. Wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Sokoine ambapo haijawahi kuwa mechi nyepesi. So away Young Africans wana takriban michezo yote ni migumu. Mashujaa, Pamba, Tabora, Azam, Fountain na Tanzania Prisons. Kusema la kweli ni miongoni mwa ratiba ngumu ambayo Young Africans walionayo. Kwenye michezo 12 waliosalia nayo, wana michezo takriban 7 ya ugenini na wana michezo 5 ya nyumbani. Ukijaribu kutazama jinsi ambavyo ratiba ilivyo, inaweza ikakuelezea ni nani ambaye anaweza kuwa bingwa ligi kuu Tanzania Bara. Haimaanishi kwamba Young Africans watafungwa, ila ninajaribu kukuonesha kwamba huu msimu ni mgumu kwa kiasi gani na Young Africans wanahitaji kuwa machua kwa kiasi gani ili waweze kupata kile ambacho kinahitajika na waweze kupata matokeo mazuri na tuione Young Africans ambayo inatetea ubingwa wake. Kusema la kweli, trend ya Simba jinsi ilivyo, unaona kabisa wanaweza wakafanya jambo kubwa zaidi. Lakini jambo moja kubwa ambalo inabidi nikwambie na inabidi ulifahamu vizuri, ratiba ya Simba kwa mwezi wa 5 itakuwa ni ngumu kwa sababu watacheza mechi nyingi back to back, na wao wanaweza kujikuta wanapatwa na fatigue na vitu kama hivyo, especially kama atapita hatua robo finali. Na kumbuka hatua robo finali atamjua mpinzani wake Februari 20. Kwa hiyo bado wana siku takriban 7 kabla kumjua ni nani ambaye anaenda kuwa mpinzani wao. Wao kwa ratiba hii unaona nani anaweza kuwa bingwa ligi kuu Tanzania Bara? Sio mbaya ukaniambia katika comment na mimi nitaweza kuisoma vizuri comment yako. Asante and bye bye.